Moja kati ya story ambazo zimezidi kumake headline kwenye mitandao ya kijamii ni mahusiano ambayo alikuwa nayo Harmonize pamoja na bibie Sarah. Tunafahamu kwamba vitu ambavyo vilikuwa vinampa sifa kubwa sana Harmonize na kama msanii wa kizazi kipya lakini pia msanii kijana ni kwamba aliwahi kuingia kwenye ndoa. Na of course watu wengi na mashabiki wengi sana walimsifia kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo vilimfanya yeye aonekane ametulia sana. Lakini stories zilikuwa kubwa zaidi baada ya Harmonize pamoja na Sarah kuonekana ni kama mahusiano yao yameishia njiani, na kila mmoja aliweza kustaajabu kila ambacho kiliweza kuonekana. Harmonize aliweza kufanyiwa interview na akawa ameulizwa ikiwa ameshamtaliki, yani amempa talaka mpenzi wake huyo ambaye aliweza kufunga naye ndoa anayefahamika kama Sarah, ambaye tunasema makazi yake sana yalikuwa ni Italia, ni Muitaliano huyu. Na Harmonize kiukweli alionekana kutulia sana kwenye mahusiano hayo na mambo mengi sana aliweza kutokea, ingawa Harmonize still alibaki kuwa na Sarah. Sasa bwana, baada ya mambo mengi kuweza kuendelea na Harmonize kuonekana yeye na Sarah wameachana, Harmonize aliweza kuingia kwenye penzi zito pamoja na Kajala. Kajala hakuweza kudumu naye sana, ingawa ni moja kati ya kapo ambayo watu wengi sana waliweza kufurahia kuona kwamba Harmonize kapata mwanamke kutokea Tanzania na wanadumu naye sasa. Ikumbukwe tu Harmonize alianza kuwa kwenye mahusiano na mrembo Wolper, lakini hawakuishi kwa muda mrefu sana. Tunaona mahusiano ya mastaa mbalimbali mara nyingi yanakuwa yanavunjika, na hafla tu kwa Harmonize pamoja na Kajala mahusiano yao pia yaliweza kuvunjika. Sasa bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram, bibie Sarah ameweza kuonyesha kwamba mimi nimeamua kumove on baada ya Harmonize kumove on pamoja na Kajala. Sasa Sarah naye pia ameweza kuonyesha wazi kabisa kwamba sasa nipo kwenye mahusiano mengine mapya, na hapa ameweza kututambulishia mpenzi wake mpya. Of course tunaweza tukasema huyu naye ni Muitaliano, ameweza kupata mzungu mwenzake, kwa sababu kipindi cha nyuma tulikuwa tunazungumza Sarah mzungu wa Harmonize na vitu kama hivyo, lakini kwa sasa Sarah ameamua kujituliza kabisa na mzungu mwingine kutoka Italiano kabisa kabisa. Sasa hii imekuwa kubwa sana kwa sababu mashabiki wengi wa Harmonize, mashabiki ambao wamekuwa wakimfuatilia Harmonize, walikuwa wanajiuliza ikiwa Harmonize ameweza kutoa talaka, kwa sababu Harmonize alikuwa anaficha sana na alikuwa hazungumzii sana kuhusiana na swala la talaka, na kiukweli alikuwa hataki kuweka wazi mambo yote kuhusiana yeye na ndoa yake ambayo aliweza kufunga na Sarah. Sasa hapa nimekutana na comment za watu ambazo wamekuwa wakihoji na wengi wamekuwa wakijiuliza sana kuhusiana na kiwa ilikuwa ni ukweli Harmonize aliweza kufunga ndoa na Sarah au ilikuwa ni kiki tu za story za hapa na pale ili mambo yaweze kwenda mjini. So nafahamu tena mastaa wetu wa Bongo bila kutengeneza drama bana hawafiki popote. Mara nyingi tumekuwa tukiamini katika hilo, ingawa kuna baadhi ya wasanii ambao wao hawaamini kabisa katika drama, lakini drama za Harmonize sometimes inakuwa kubwa sana. Tunafahamu kila ambacho mara nyingi huwa anakifanya kinakuwa kinawavutia mashabiki wengi na kinakuwa kina content kubwa. Mastaa mbalimbali pia wanakuwa wanastaajabu na wanafahamu kwamba Harmonize kweli kafanya jambo kubwa sana. So ndoa ya Harmonize, nimekutana na comment huko ambayo mtu anajiuliza hii kweli ilikuwa ni ndoa au ilikuwa kuna namna namna hapa ambazo sisi hatuzifahamu, kwa sababu hatujawahi kuona masuala ya pete, hatujawahi kuona vitu kama hivyo bwana. Lakini pia kuna mmoja ambaye ameandika ujumbe mrefu sana ambao unatukumbusha ule ujauzito ambao Harmonize aliweza kututangazia wa Sarah. Tukaambiwa Sarah ni mjamzito, tukaambiwa Sarah anajifungua. Kwa hiyo tulisubiri mambo mengi sana ambayo huenda hata wewe ulikuwa unatamani kuyaona kupitia ndoa hiyo ya Harmonize pamoja na Sarah, lakini mpaka leo hii hatujamuona Sarah akiwa na ujauzito, hatujamuona Sarah akiwa na mtoto, na sasa tunamuona Sarah akiwa na penzi jipya kabisa la mzungu mwenzake. Kwa hiyo bana, tusubiri, tukae pembeni, tuachane na hayo mambo, tuseme ilikuwa ni drama au tuseme ilikuwa ni nini. Hii yote ni comment ya mtu ambaye ameweza kucomment huko kupitia ukurasa wa Instagram baada ya kuiona video hii ya Sarah pamoja na mpenzi wake mpya. Sasa mimi ni nani ambaye nashindwa kukusogezea utamu kama huu, story kama hii ambayo imekuwa ya moto sana na imekuwa ikisababisha watu wengi sana wajaribu kuitafuta ukweli wake, undani wake na nini nini hasa ambacho kitatokea. Ifahamike tu kwa sasa Harmonize mahusiano yake yamekuwa ni kama ya Diamondplatnumz, hayaeleweki, hatufahamu mpaka saa hii Harmonize yupo na nani na anadate na nani, ingawa tuliona moja kati ya picha ambayo aliweza kuipost DC Kutoka kwenye lebo ya Konde Gang ambaye amekuwa ni msemaji sana, anafahamika kama Mwijaku, aliweza kuzungumzia kidogo kuhusiana na mahusiano mapya baada ya kuposti pisi kali fulani hivi ya kwenda, na akasema kwamba hapa Harmonize jitulize na vitu kama hivyo. Hatufahamu kama ni ukweli huyu yupo kwenye mahusiano na Harmonize au kuna kitu gani kingine kinaendelea, lakini kwa sasa tunachokifahamu ni kwamba Harmonize yuko single. Sasa kama yuko single basi tutegemee kuona lolote. Nikukumbushe tu kwamba hii ndio sehemu sahihi, ndio chemba ya moto zaidi ambayo utapata update zote ambazo mara nyingi zinakuwepo hapa town, zinakuwa zina trend, story mbalimbali za kijamii na vitu kama hivyo ambavyo unatamani wewe kuvifahamu. Ukisubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii utakuwa mjanja wa kwanza kabisa wa kupata update zote ambazo sisi tunakuletea kila siku.